Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Alfajiri alhamdulillah, umeamka, ukitazama simu ukaenda labda kwenye boksi ya binti yako Fatu, unamkuta Fatu alikuwa kwenye laini saa 8 usiku, alikuwa bado yuko kwenye laini. Waislamu, twende na alama za nyakati. Fatu alikuwa yuko kwenye laini saa 8 usiku, bado yuko anachati kama wanavyosema vijana kwenye laini. Na sana ukitazama hayo mazungumzo ya saa 8 ya usiku hamna ndani yake kheri, bali shari tupu. Yuko anachati na Juma, Fatu yuko kanyosha anachati na Juma kule Cibitoke, wanabadilishana, huyu anarusha, huyu anapokea, huyu anarusha, huyu anapokea. Ushaitani unakwenda ukipishana hewani, wanakwenda hivyo. Anajikuta si ajabu swala ya alfajiri mtu anakoga janaba, zinaitwa janaba za online, anakoga janaba. Wamebadilishana mpaka mtu anabadilika, mpaka mtu anaingia ndani ya hisia za tendo la ndoa kwa haya masimu ndani ya nyumba zetu. Baba umekaa, hizi ni hatari zinafanyika ndani ya manyumba yetu. Janaba za online zinafanyika. Kule Juma yuko hoi, huku Fatu nyumbani kwako yuko hoi. Alama za nyakati zinakwenda hivyo. Hatari inaukabili umma sasa hivi. Tutoke vipi ndani ya hatari hiyo? Nikikisoma kitabu cha shekhe wangu Abdul Muhsin Al-Qasim, huyu ni imamu wa haram, msikiti wa Mtume Madina, na bado yuko hai, na ndio maana tunasema hafidhahullah. Akazungumza ndani ya kitabu chake, anasema baada ya kuzimulikia hatari hizi, akasema azawajul mubakir, ndoa za mapema mno, vijana kuoa mapema mno, mabinti tuwaweke tayari kuolewa mapema.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.